Kenya. Hadi ya Mwasiwa, KTN.
Uvuvi wa nyavu kuendelea kuvua samaki hata baada ya kutoweka katika dira ya wavuvi kutokana na mawimbi makali ya ziwani bado ni tatizo kubwa katika ziwa Victoria, jambo linalochangia uharibifu wa mazingira na kusababisha tishio kwa viumbe vya ziwani na maisha ya binadamu. Kama anavyoripoti Bramo Bwire ni kwamba nyavu za uvuvi zinazotekelezwa ama zinazotelekezwa na taka za plastiki hujilimbikiza ziwani, kutega na hatimaye kuua samaki na hivyo kuathiri mfumo mzima wa ekolojia ya ziwani.
Ufukweni Dunga katika kaunti ya Kisumu, jua linaonekana likitua juu ya ziwa Victoria kwa muonekano wa kuvutia. Maji ya ziwa Victoria ni mshipa kwa maisha kwa mamilioni wanaojichumia hapa riziki. Lakini sasa chini ya utulivu wote huu kuna hatari inayotisha: nyavu zinazopoteza dira kutokana na mawimbi makali ya ziwani. Zinapopotea nyavu hizi hazipotei bila madhara. Mwanzo kusahaulika kwa wamiliki wake wasijue ni wapi zilikokwenda, kisha kuendelea kunasa samaki wengi na hivyo kupunguza idadi ya samaki ziwani. Hatimaye samaki hao huanza kuoza na kisha kuchafua bahari, na kwa bahati mbaya nyavu hizo zinapofika sehemu ya kuzalia, maafa huwa hayahesabiki.
Nyakati hizo kuna kuwaga na upepo mkali, kuna magogo pia huwa yanakatika penye yako, kwa kuwa maji sasa imekuwa nyingi. Sasa yakitoka kama yanatambaa juu ya maji yakielea pale, huwa zinachukua net zetu zinapotea nazo. Sasa kuna ingine inaweza chukua, inaweza maliza mwezi mmoja tena unakuta imeitapika, imeiwacha hapo, na ikibaki hapo bado inazidi tu kushika samaki. Mwenyewe asipoipata huwa inaleta shida, kwa kuwa hiyo samaki inaendelea kushika samaki na samaki hizo zinaoza.
Vikundi vya usimamizi wa ufukwe vinavyojumuisha wavuvi na wahifadhi wamepaza sauti, lakini mapambano dhidi ya donda hili sugu hayawezi kufanikiwa bila vifaa sahihi.
Sasa tungeomba tu serikali kama wanaweza kuwa na mikakati ambapo yenye wao pia, unajua saa zingine tunaweza jaribu kuzitoa nje na tunashindwa. Tunaweza tafuta kwa hatuna kiwango ama kifaa yenye inaweza katuonyesha hii nyavu ilipotea, lakini kwa hizi sasa imezama hapa na inashika samaki.
Kwa mujibu wa taasisi ya utafiti wa matibabu nchini KEMRI, si samaki pekee walio hatarini. Nyavu hizi ambazo mara nyingi huwa za plastiki hutoa sumu ambayo huchafua maji na kuua viumbe majini na hata kuweka afya ya binadamu hatarini.
With less of those, the health of the lake will improve and the fisheries production will increase. And also, with less macro and microplastic pollution in the lake, the overall well-being of human beings will also be improved.
Japo ziwa Victoria bado linapumua, ongezeko kwa nyavu hizi kutoweka na kukosekana kwa vifaa maalum vya kuzitafuta huenda likaibua changamoto itakayoendelea kuweka hatarini maisha ya wanaolitegemea ziwa hili. Bramwell Bwire, KTN, Kisumu.
Baadhi ya wanachama wa ushirika wa Maasai Stock Farmers kaunti ya Kajiado.